Hapo awali, watoto walioshindwa kumaliza masomo ya shule ya msingi au kuendelea na masomo ya sekondari waliishia mitaani na wengine kupotea wakijaribu kujitafutia kipato cha kukidhi mahitaji yao na familia zao. Elimu changamani kwa vijana walioko nje ya shule imetoa suluhisho kwa vijana hawa kwa kuwapa mafunzo yaliyowainua na kuwasogeza kimaisha.
Kabla ya kujiunga na mafunzo haya, nilipomaliza darasa la 7 mwaka 2017, nilikuwa naishi nyumbani pasipokuwa na kazi yoyote. Kufika mwaka 2020, nikaambiwa hapa kuna kituo cha IPOSA.
Maisha yangu kabla sijaja IPOSA nilikuwa mtaani tu. Nimemaliza shule, nimeferi, sina hili wala lile. Nikaambiwa kwamba kuna kitengo cha IPOSA.
IPOSA ni kifupi cha maneno ya Kiingereza Integrated Program for Out of School Adolescents, na ishakuwa ni jina maarufu ambayo kwa Kiswahili chake ni programu ya mafunzo changamani kwa vijana walio nje ya shule, kwa lengo la kuwafikia vijana kama 12,000.
Programu hii imeanza kwa kutambua ya kwamba Tanzania kama taifa, kanda tuliomo, bara la Afrika na dunia kwa ujumla, imetoa makusudio ya kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata fursa ya kupata elimu na ujuzi, asiwepo anayeachwa nyuma. Kwa hiyo uwepo wa programu ya IPOSA unalenga kuhakikisha ya kwamba watu wote, awe shuleni asiwe shuleni, anapata uwezo wa kuishi kwa kujitegemea, sio kwa kutegemea wengine. Na kwenye programu hii sasa, hii tuielewe vizuri kwamba kwa nini ni ukombozi kwa vijana wetu walio nje ya shule. Ina maeneo manne. Kwanza, kama kijana hakupata nafasi ya kujua kusoma na kuandika, inampa KKK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Akisha kuipata kijana hiyo, amepata lenzi ya kumulika dunia na kuielewa. Stadi nyingine, kama kijana hiyo tayari anazo KKK, tunampa stadi za maisha, kushirikiana, kuhusiana, kuwasiliana. Stadi nyingine anayoipata mtu wa IPOSA, anajengewa stadi za ujasiriamali, kujiamini, kuthubutu, kutathmini hali unaoishi, kugundua fursa zilizopo na muda wa kuzidaka hizo fursa na kuzitumia ipasavyo. Na mwisho tunaita pre-vocational skills, stadi za awali za ufundi.
Toka kwenye programu ya IPOSA naweza nikasema nimejifunza vingi zaidi, lakini nimejifunza sana sana, nimebobea kwenye umeme, lakini pia nimejifunza ujasiriamali, jinsi ya kuendesha kazi zangu na biashara zangu ambazo ninaweza nikazifanya ikiwa nje ya umeme. Lakini pia nimejifunza stadi za maisha, life skills. Kwamba tulivyofika hapa kuna wengine unajua mitaani tumefika tu kila mtu ana tabia yake. Lakini kwa IPOSA kadri jinsi tunavyoenda kuna wengine tulikuwa tunajua hawatoweza kubadilika. Lakini kwa weledi wa walimu, kwa nguvu walizozitumia wameweza kubadilika, na sasa hizi tunawashangaa, hadi sisi wenyewe tumekuja nao tunawashangaa kwa mabadiliko yale. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na pia nimejifunza kuhusu maisha.
Mwanzo kabisa tulikuwa na tatizo, changamoto ya awareness, watu kuelewa hiki kitu kinafanyika kina faida gani. Lakini hilo kama serikali tumeshagundua kwamba watu wameelewa. Watu wameelewa kwamba nini faida ya mpango huu wa IPOSA kwa wananchi kwa ujumla. Vijana wamejituma, vijana wameacha kuzurura zurura mitaani, vijana wote wameanza kujituma kufanya kazi kwa nguvu zao, na tumekuwa na in touch na hizi programs za VETA. Watu wanaingiliana na unakuta kwamba vijana wa kuzubazuba mitaani hawapo katika hiyo mikoa ambayo tulikuwa tumeanzisha.
Kimsingi kwa wazazi wengine naweza nikawashauri tu kama wana watoto ambao wamefikia umri wa kujiunga na mafunzo, wafanye utaratibu tu wa kuwaleta kwenye vituo vya IPOSA ili wapate elimu hiyo, kwa sababu mwisho wa siku hayo mafunzo yatawanufaisha sana wazazi wenyewe, mtoto mwenyewe na hata jamii kwa ujumla ambayo inawazunguka.
Kunufaika kwa chuo kile ni kwamba kwanza kimembadilisha mtoto wangu kutoka kwenye uzurulaji, alikuwa mzurulaji. La pili ni kwamba anajipatia kipato ambacho hata mimi mzazi sasa ananisaidia. Kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu kabla Hajajiunga na chuo ilikuwa mzigo kwa mimi mzazi, lakini baada ya kuingia kwenye chuo hicho, kwa saa hizi ananipa mpaka kipato na mimi mzazi, kama na mimi sasa imekuwa kidogo napewa msaada na yeye kufuatana na nani kipato ambacho anajipatia kwenye shughuli hiyo.
Programu ya IPOSA ilianzishwa mwaka 2018, lakini ilizinduliwa rasmi mwaka 2019. Hii ni programu ambayo ilianzishwa kutokana na utafiti uliofanywa mwaka 2016 na kuchapishwa mwaka 2018. Utafiti huu ulifanywa na Wizara ya Elimu kuhusu elimu kwa ajili ya watoto walio nje ya shule. Na utafiti ule ulionyesha kwamba idadi kubwa ya watoto ambao wenye umri wa kuwa shuleni hawakuwa shule. Kwa upande wa watoto wa umri wa kuwa primary, watoto zaidi ya milioni 2 walikuwa nje ya shule. Na watoto wenye umri wa kuwa sekondari, watoto zaidi ya vijana zaidi ya milioni 1.5 walikuwa nje ya shule. Kwa hiyo utafiti ule ulitufanya tugundue kwamba kuna hitaji kubwa sana la elimu kwa ajili ya vijana hawa ambao wako nje ya shule. Kwa hiyo ikatubidi kuja na mpango wa IPOSA.
UNICEF walituma watu wakafika mpaka halmashauri. Halmashauri ikatoa tangazo kwamba anayehitaji kujifunza ujasiriamali kuna kituo Rujewa. Kwa taarifa zilivyofika watu wakaanza kuja hapa, japo kulikuwa na fani tofauti tofauti. Kwa kila mmoja alivutwa na anachoona anakipenda. Kwa wengine wakaingia kutengeneza hizi pedi. Zinasaidia kwa sababu kuna baadhi ya mashirika ya kusaidia watoto huwa wananunua. Hiki sasa hivi kitakuja kiwe kiwanda. Tutakuwa tunatengeneza, sisi tunazalisha. Tukizalisha wale watakuja kununua kwetu. Wakija kununua wao ni kama wagawa misaada, watakuwa wanawagawia wale watoto bure. Kwa hiyo kama watawagawia bure, hata wale watoto wenye mazingira magumu ambao unakuta ameshikwa yuko siku zake za hedhi, anashindwa kwenda shule, kuna masomo yanampita kwa sababu ya kupata huduma ya nini ya pedi, atapata. Na hii sio kwamba atatumia leo, zikiisha atawaza mwezi ujao sijui nitaendaje shule. Hii itamsaidia, akishatumia atahifadhi na ataendelea vizuri na masomo yake na atafanya vizuri.
Nilivyoanza mafunzo hapa, kwa sasa mimi ni mfugaji wa kuku na nyuki, pia natengeneza sabuni, pia natengeneza na mizinga. Pia na utengenezaji wa incubator machine. Hiyo ni mashine ya kutotolea nini vifaranga. Hiyo mashine inabeba mzigo wa mayai 540. Pia lengo na dhumuni ya kutengeneza hiyo mashine, kwa sababu huku sisi vijijini tuna ile kasumba ya kutumia, yani kutotolea vifaranga tunatumia kuku wazazi. Sasa tunataka tuondekane na hiyo adha. Pia nataka yani malengo ya kutengeneza pia hiyo mashine, watu wanashindwa kufuga kutokana na gharama. Mfano mtu anaweza kupata mayai, sasa hayo mayai atapataje vifaranga? Lazima apeleke kwenye mashine za umeme. Sasa kule anakutana bei kubwa sana, hadi anashindwa kufanya kumudu hiyo bei. Pia malengo ya kutengeneza hiyo mashine ni kusaidia jamii ifuge.
Baada ya kusikia kwamba kuna mradi wa serikali huu wa IPOSA upo sehemu hii ya Tanangozi, nikachukua jukumu kwamba niende nikaangalie vipi vinavyofundishwa sehemu hiyo. Baada ya kufika ndo kuna fani mbalimbali hapa kama useremala, hii kushona na pia nyingine ambazo zipo ndani yake kama huo ujasiriamali. Kwa hiyo nikaamua nichukue hii fani ya kushona ambayo pia kwa wanaume wengi au wavulana wengi wanaidharau sana, ingawa mimi nikajipa moyo kwamba niwe mmoja kati ya wale waliodharaulika. Nikajiunga, nikaanza kujifunza kushona, na kupitia kushona saizi nina uwezo pia wa kushona, hata kama siwezi kashona nguo ya mtu mwingine, naweza nikashona pia za kwangu, ambacho hapo tayari nimekwisha kuokoa fedha. Pia naweza kuwasaidia hata ndugu au jirani kupitia namna hiyo pia kushona. Pia kwenye ujasiriamali, kama nimejifunza kutengeneza batiki, Hizo karanga za mayai, kutengeneza juisi, pia itanisaidia kwa ajili ya maisha yangu. Kwamba nikitengeneza batiki, tayari hizo batiki pia nitatengeneza mashati kwa ajili ya kuuza au mashati pia kwa ajili ya kuvaa mimi mwenyewe.
Kitu cha kwanza nilikuwa natamani sana kusoma kompyuta, yaani nijue kompyuta, ila kutokana na changamoto ya kifedha, kwa maana vituo vipo vya kutolea mafunzo ya kompyuta lakini ni gharama. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba huku wanatoa mafunzo ya kompyuta bure, ilinishawishi na mimi kuja. Siku ya kwanza kuingia hapa ni tofauti na nilivyo sasa. Maana kwa sasa najua vitu vingi kuhusu kompyuta, ingawa sio vyote ninavyovijua, ila baadhi navifahamu. Maana alikuwa tunakuja hujui hata nini maana ya kompyuta, hata kushika mouse huelewi. Unaelewa ushikie wapi, uanzie wapi. Left click kwa hapo unaenda hadi na kichwa. Yaani kwa hiyo imenipa confidence sana. Najua, kwa hiyo naweza hata nikifungua stationery yangu mwenyewe naweza nikaitangaza stationery yangu mwenyewe kupitia kompyuta, nikaiposti mtandaoni. Pia naweza nikawasaidia na watu wengine wakija wana vitu vyao vya kufanya, labda kuprinti, labda wanataka kuandika barua wanashindwa, mimi mwenyewe naweza nikawasaidia. Kwa mfano sisi tukipokea mafunzo tunaenda kuwashawishi na wengine ambao hawajapokea mafunzo.
Ili mafunzo yaendelee, tujiulize swali kwamba wapi programu hii itatekelezwa. Sasa Tanzania kuna shule za msingi na ufundi zinaitwa PPTCs ama Post Primary Technical Centers. Shule hizi ndio ambazo zilikubalika zitumike kama eneo la msingi la kutekeleza programu hii. Kwa hiyo shule hizi tulizifanyia mapping, yani kufanya tafiti kutambua uwezo wake wa kuendesha mafunzo ya programu ya IPOSA. Kwa baada ya kufanya zoezi la kufanya mapping ama kutafiti vile vituo, tulibaini hali halisi ya vituo kwa maana ya vifaa vilivyopo, walimu waliopo na uwezo wao kuweza kubeba kiasi fulani cha wanafunzi. Baada ya hapo tunashukuru wenzetu UNICEF wakasaidia kuweza kununua vifaa kwa ajili ya kuretool ama kuhuisha upya vile vituo. Na baada ya hapo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ikafanya kazi ya kuwafundisha walimu wale wa msingi na ufundi ili waweze kutekeleza mambo makubwa manne ya program: kuweza kuwafundisha vijana eneo la kisomo, lakini eneo la kisomo nazungumza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini pia kuwafundisha namna bora ya kusoma makala, kusoma vitabu, kupata maana, lakini vile vile kutumia maana iliyopo kuweza kuboresha kazi zao za maendeleo vile vile. Lakini tumewajengea uwezo walimu wale kuweza kufundisha masomo ya ujasiriamali, kufundisha stadi za maisha, vile vile kufundisha stadi za ufundi wa watu. Kumbuke hawa walimu taaluma yao ni walimu wa ufundi wa shule za msingi. Zamani serikali ilikuwa inawafundisha wanamaliza chuo cha Mandaka, Mtwara ufundi pamoja na Monduli. Kwa hiyo utaona ndio walimu hao ambao walitumika. Kwa baada ya kuandaa walimu na kuretool kwa maana ya kuhuisha vile vituo kwa kuvipekea vifaa vipya, kazi iliyofuata ilikuwa ni kuwarejesha wanafunzi kwa maana ya kuwasajili kwenye vituo vyao. Kwa eneo la kwanza hili la ujifunzaji ama la mafunzo training, tatu tuko tayari kuanza kuendesha mafunzo. Vijana wameshasajiliwa, vituo vimeshapatikana, vimeshawekewa vifaa vya kutosha, walimu wamefundishwa. Sasa zoezi la mafunzo linafanya nini? Linaendelea.
Lakini kwa kutambua uhitaji mkubwa wa elimu hiyo kwa vijana ambao hawakubahatika kuwa kwenye mfumo rasmi wa elimu, sisi kama mkoa tuliona tujiongeze kuhakikisha kwamba hii fursa inafika kwenye halmashauri zote.
Moja ya miradi ambayo naisimamia kwenye idara yangu ni pamoja na mradi wa IPOSA ambao unafanya kazi katika halmashauri zetu zote 8 za mkoa wa Tabora wenye shule za msingi 871 zenye wanafunzi 670,000, lakini pia kwenye shule za sekondari 211 zenye wanafunzi 101,000. Nimesema hizi ili uone mtawanyiko wa IPOSA na umuhimu wa IPOSA kwenye mkoa wetu. Lakini kutokana na umuhimu wa mpango huu, jitihada za mkoa na wadau mbalimbali, tumefanikiwa sasa kwenda kwenye halmashauri zetu zote 8. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Tabora hakuna halmashauri ambayo Haijaonja matunda ya IPOSA ama ambao haijui IPOSA ni nini. Lakini jumla ya vijana wetu ambao wanasoma kwenye vituo na wengine of course wamemaliza, tuna wanafunzi wetu 2617. Katika hawa wanafunzi 2617, vulana wako 1267 na wasichana wako 1350.
Kwa mkoa wa Kigoma tunazo halmashauri 4 ambazo zinafanya hii programu. Tuna Kasulu mji, tuna Kasulu vijijini, tuna halmashauri ya wilaya ya Kibondo na Kakonko. Kwa hiyo ndio halmashauri ambazo zinafanya hii programu ya IPOSA. Niseme tu kwamba huu mradi umeweza kuwanufaisha vijana wetu. Tunasema kwamba hali ya kipato cha mmoja mmoja na familia kwa ujumla inawasaidia.
Kama halmashauri imetoa eneo kwa ajili ya kujenga kiwanda kwa ajili ya kituo kimoja cha IPOSA cha Kalema hapo lenye ukubwa wa zaidi ya square mita 2000. Eneo liko eneo la Nyansha huko. Kwa hiyo kiwanda wameshajenga, lakini kama halmashauri tuliwaelekeza vijana kutengeneza kikundi ili waweze kupata sifa ya kukopeshwa, na wamekitengeneza kikundi kwa kusaidiwa na Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, na tayari wamekopeshwa zaidi ya milioni 125 ambazo zimesaidia kununua vifaa mbalimbali, lakini na kununua mashine ambayo itaweza kusaidia kufanya shughuli zao za mambo ya useremala na shughuli zingine. Mchakato wa kuinstall hiyo mashine unaendelea, lakini nadhani baada ya hapo vijana watakuwa wanazalisha na hiyo pesa itakuwa inarudishwa. Wakishaanza kuzalisha, tutakuwa tunatoa kazi za halmashauri kwenye hicho kituo. Labda kuna kazi za shule, kutengeneza madawati, kutengeneza furniture za halmashauri, tutakuwa tunapeleka pale. Tukishapeleka pale, tunapiga hesabu, maana yake hiyo pesa badala ya kuwalipa inarudi kwenye halmashauri kama kurudisha mkopo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunadhani watarudisha bila kuwaumiza, Watarudisha kwa staili hiyo. Lakini pia serikali imeweza kutoa kazi kwa kikundi hicho yenye zaidi ya milioni 100 na kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima kwa ajili ya kutengeneza vitanda. Kwa hiyo tunashukuru serikali walikompiti na wakashinda hiyo zabuni. Nadhani kazi iko kwenye procedure za mikataba. Kwa hiyo ukija kuangalia kuna mafanikio makubwa sana kutokana na hii IPOSA.
Lakini ambacho tumeendelea kukifanya na kuhakikisha programu inasimama ni kuviunganisha vituo vya IPOSA na vijana wote wanaotokana na IPOSA na shughuli za halmashauri. Kwa mfano kama kuna shughuli zote za ujenzi, utengenezaji wa madawati, viti na meza mashuleni, tunajaribu kuwaunganisha vijana na shughuli hizo ili wapate sehemu ya kwenda kufanya kazi, kujipatia kipato na waendelee kuongeza ujuzi zaidi.
Kwa mradi huu wa IPOSA ambao tunautekeleza Lujewa, Halmashauri ya Mbarali imekuwa na mchango katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni eneo la tulitoa jengo ambalo lilikuwa linahitaji kufanyiwa ukarabati, lakini eneo la pili tukatoa pia usimamizi kwa maana ya wataalamu. Tulimtoa mhandisi hapa halmashauri, lakini pia kwa kushirikiana na afisa elimu watu wazima, kwa kushirikiana na management pia. Lakini pia eneo jingine, baada ya kuwa tumepata fedha zile kama milioni 73, UNICEF ndiye alitupa mtaji kwa ajili ya programu ya IPOSA. Kwa hiyo baada ya kumaliza jengo, ukarabati wake, na sisi kama halmashauri kwa maana ya kuungana au kuunga mkono juhudi zilizofanywa na wenzetu ya UNICEF, na sisi kama halmashauri kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tukawa tumetoa shilingi milioni 8,600,000 ambazo pia zimesaidia pale masuala ya furniture kwa maana ya samani, yamesaidia ununuzi wa mapazia, kapeti pamoja na kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamepungua. Mchango wa halmashauri ilikuwa ni pamoja na kutoa wataalamu kwa maana ya mhandisi, lakini pia na wataalamu wa ujenzi kwa kushirikiana na wataalamu pia wa elimu, kwa kushirikiana na idara ya fedha, kitengo cha manunuzi na ugavi, tukawa tunahakikisha kwamba mafundi wanalipwa malipo yao, na kwa sababu kidogo pana umbali kutoka hapa kwenda kule, kwa hiyo pia halmashauri ilikuwa inahakikisha kwamba gari linakuwepo na linakuwa na mafuta kwa ajili ya kusaidia kufanya supervision pamoja na monitoring ya ule mradi.
Tumeona mabadiliko makubwa kwenye huu mradi kwa sababu lengo la mradi huu ni kuwawezesha vijana walioko nje ya mfumo rasmi wa elimu kuweza kuwa na shughuli za kujishughulisha, lakini pia kusaidia kuongeza kipato. Lakini na sisi kama halmashauri imetuongezea asset kwa halmashauri. Lakini pia wale vijana ambao watakuwa wanajifunza pale ambao kwa sasa wameanza, imewasaidia kwa sababu wana shughuli ya kufanya. Na uzuri wa hizi pedi zinazotengenezwa kwa kupitia ule mradi wa IPOSA ni pedi ambazo ni reusable. Kwa hiyo anaitumia, anaweza akaifua, lakini tena akaitumia, tofauti na zile ambazo zimekuwa ni disposable kwamba anaitumia just once alafu anaitupa. Kwa hiyo nakuta gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hizi kidogo zitasaidia watu wengi kuweza kuafford na kuweza kuzinunua. Na wale vijana kimsingi wanashukuru kwa sababu imewasaidia na wao wana shughuli ambazo watakuwa wanafanya, watakuwa wanaingiza kipato, kwa sababu mpango ambao tunao pia ni kwamba tunatarajia tutakapokuwa tunazizalisha zitakuwa zinasambaa wilaya nzima kwa maana ya kutumia kata, lakini pia tuna mpango zaidi kuhakikisha kwamba pia tunatafuta wateja nje ya Mbarali na nje ya mkoa wa Mbeya ili walau ziweze kwenda huko ili kuweza kutangaza zaidi.
Vijana wengi wamekuwa wana shauku ya kupata ujuzi wa fani mbalimbali hizo za ufundi, na wamekuwa wakifundishwa na wengi wao wakahitimu, na programu hii imewawezesha kuweza kujiajiri kutokana na ufundi waliopata kwenye programu hii. Wameweza kujiajiri, wameweza kujiongezea kipato, wameweza kumudu maisha yao na hata kusaidia wazazi wao. Kama wilaya kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji, kupitia mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, mkurugenzi ameweza kuwapa mikopo vituo vyote hivyo vinne. Katika vituo vyote hivi ameweza kuwasapoti vijana kwa kuwapa mikopo jumla ya shilingi milioni 12. Pesa hizo wanazitumia kule kuendelea kununua malighafi mbalimbali kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kununua mbao kwa ajili ya kutengeneza furniture mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kununua malighafi zingine za kutengeneza bidhaa kama vile sabuni, chili sauce na kadhalika.
Kwanza kabisa kituo hichi kilianzishwa mwaka 78 ambacho kilikuwa kimelenga kutoa elimu ya ufundi kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum viziwi. Lakini baadaye tuliingia katika programu za IPOSA. Lakini kwa kituo hichi naweza kusema kwamba kina sura tofauti kidogo na vituo vingine vya IPOSA, kwa sababu vile vituo vingine vya IPOSA vinapokea watu ambao wengi wao si watu wenye mahitaji maalum. Kwa hapa kuna umuhimu mkubwa zaidi, kwa sababu kwanza ukiangalia hili kundi la viziwi ni miongoni mwa makundi ambayo bado yako nyuma sana kielimu, na ni miongoni mwa makundi ambayo bado yanahitaji au yana uhitaji mkubwa kielimu, kwa sababu kwa upande wa viziwi changamoto ni kubwa, bali aina ya ulemavu wake, lakini pia anakuwa na changamoto nyingine ambayo inamfanya ashindwe au awe kama vile ni mtu yupo kwenye kikwazo cha kuchangamana na jamii ya kawaida kwa sababu ya uhitaji wake. Lakini tunapowachukua na kuwaweka hapa, tunaweza kusema kwamba wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya familia zao na jamii kwa ujumla, na tunaamini kwamba kupitia hii programu ya IPOSA tutazalisha wazazi na walezi wazuri, kwa sababu tunawapa masomo mengine kama stadi za maisha. Kwa maana hiyo tunategemea mbele ya safari watakuja kuwa na mchango mkubwa katika jamii inayotuzunguka.
Kwa jamii inayozunguka Mbalizi, mafanikio ni makubwa, kwa maana ya kwamba kwanza nashukuru Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, nishukuru serikali na UNICEF. Kama watoto 320 this time wanajitegemea, wana vikundi vyao, wana sehemu zao zinazofanya kazi, na halmashauri inawadhamini, inawaamini na kuwapa kazi za kujenga majengo. Kama jengo hili hapa wanashiriki wao, lakini kuna jengo la utawala, la jengo la halmashauri ya Mbeya DC liko Iwindi, wapo wanafunzi wetu pale. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini mafanikio mengine ni kwamba wale watoto ambao walifanya vizuri wakawa wanatamani kuendelea na masomo ya sekondari, walidrop labda kwa ajili ya uvutaji bangi, Sigara na nini, makundi rika ambao wanawachanganya. Wale watoto baada ya kuwafundisha stadi za maisha walitamani kuendelea na masomo ya sekondari. Kwa hiyo nina watoto waliotoka pale wamemaliza sasa hivi wako chuo kikuu, wako waliomaliza diploma katika fani za ufundi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini mafanikio mengine makubwa, watoto wetu sasa hivi waliopo mtaani, ana nyumba, ana chumba chake amepanga, ana ofisi yake. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Na tuna vikundi ambavyo ukikigusa kikundi kimoja watakwambia na milioni 20, wana milioni 30. Kwangu ni mafanikio makubwa na tumepunguza idadi kubwa ya vijana wazurulaji mitaani. Kwa ukikutana mwenyekiti wa kijiji atakwambia vijana wengi wamepungua, wanajishughulisha. Ukikutana na diwani atakwambia vijana wengi wamepungua. Ukikutana na mwenyekiti wa kitongoji atakwambia vijana wengi wafanya nini? Wamepungua. Kwa kwangu naona ni mafanikio makubwa sana.
Zaidi niweze kuwashukuru IPOSA kuanzia walimu wake, wakurugenzi na watu wote wanaohusika, kwa sababu tumefurahi sana, imetupatia faida kubwa mno. Kupata mafunzo bure sio rahisi. Tunasema asante sana IPOSA, waendelee kufika na mahali pengine ili watu wapate mafunzo haya kama sisi tulivyoweza kunufaika.
Nimeweza kujikuta nimekuwa fundi mkubwa sana maarufu ndani ya kijiji hiki, ndani ya kata hii, hata nje ya kijiji. Ukienda hata vijijini ukiuliza Michael Designer utanipata mimi, kwa sababu baada ya mafunzo haya nimeanzisha na mimi kituo cha ushonaji. Nina wanafunzi tayari kwa elimu ambayo nimeipata hapa, nimejikuta nianzisha ofisi kubwa, nina wanafunzi nawafundisha pale. Kwa hiyo ni moja ya fursa. Nimefurahi sana katika hii programu ya IPOSA kwa kweli, sina cha kusema zaidi ya shukrani kwa kweli.
IPOSA tu izidi kutanuka kwa Dar es Salaam hapa, iende sehemu nyingi sana. Natumaini vijana wengi wataipokea zaidi.
Tunaomba wafadhili watusapoti.
Ushauri kwa vijana wenzangu ni kwamba wapate kutambua au wafunguke kiakili kwamba kupitia hii miradi ambayo serikali wanaianzisha wapate kujiunga huku ili wapate kujifunza kama sisi tulivyokuwa, kwamba tulikuwa tujui chochote, lakini saa hizi tayari hata kama utakuwa tu mtaani lazima utaokoa pesa yako.
Ninashukuru sana kwa msaada kwa wafadhili wa IPOSA, wakurugenzi wote wa IPOSA kutusaidia. Maana yake saa hizi watoto wengi walikuwa wamejiunga kwenye ujambazi, lakini IPOSA imewakomboa. Watoto wengi walikuwa ni mzigo kwa sisi wazazi, lakini saa hizi wazazi tumejikomboa. IPOSA imewapa elimu ya kujipatia kipato ambacho hata sisi wazazi sasa imekuwa tegemezi, wanatusaidia, wametukomboa. Tunashukuru sana.